Moja, so tuwape heshima yao,
Kunywa maji kidogo.
Kwa Simba inawezekana kukosa wachezaji wengi wa kikosi cha kwanza na bado wakacheza vile vile.
wako vizuri. Hapana, kwa miaka hii miwili tuseme hapana, labda miaka ile ya nyuma Simba ilikuwa nzuri, yeah.
Kwa hiyo ni wazi mbio za ubingwa kwa Simba hazipo tena.
Mpaka sasa hivi tunaangalia timu ambayo itamzuia Yanga hamna, kwa sababu ukiangalia Geita amefungwa goli wamerudi nyuma. Sasa unategemea utamzuia Yanga ukirudi nyuma?
Hata mechi yenu na Simba mwezi mkamzuia Yanga.
Kwa hiyo
Siku zote kwanza unapocheza na Yanga lazima muheshimu. Usipomheshimu Yanga na kuadhibu. Hata sisi Simba tunavyoenda kukutana naye lazima tukae kwanza tujadili.
Naam.
Kunywa maji, kunywa maji.
Sisi ndo majanti. So unapokutana na Yanga bwana lazima waheshimu.
Kunywa maji unaongea point bwana.
Kwa hiyo unakiri kwamba kwa hivi sasa kazi imeisha.
Kwa sasa hivi lazima tukubali Yanga ni timu bora. Yaani ni timu bora.
Au kalazimishe.
Yaani hata ukianza kuchukua mchezaji mmoja mmoja, timu iko vizuri.
Kulinganisha na nani mchezaji mmoja mmoja sasa?
Kwangu mimi yaani ukianzia Simba, yaani Simba kwa mfano ukimtoa Chama, yaani ukimtoa Chama umeua timu.
Timu zote.
Si unanielewa ninachomaanisha? Kwa Yanga ako vizuri kwa sababu ukianza nyuma, ukienda kati, ukienda mbele, yani Yanga ako vizuri. Hata kama timu ikiwa imefungwa, kuna kitu wachezaji wanakuja wanakuonesha, wanapambana. Kiukweli Yanga tuwapongeze, tuwape sifa yao, wako vizuri.
Well done. Makofi kidogo wananchi. Makofi.
Godi, haijawa kawaida ukamaliza interview usimzungumzie Clement, anafunga kwa mara nyingine tena chama.
Huyo ni Marcus Rashford ambaye amezaliwa Tanzania na nasema kila siku lazima apewe heshima yake. Unajua huyu mtoto ni bado mdogo, miaka 18, lakini pamoja na presha yote ya mashabiki wa nchi yetu sisi wa mpira, ambapo mchezaji anakosa nafasi ya kwanza. Unaona kipindi cha kwanza dakika kama ya 15 16 alikosa shoot on target moja akapiga kwa off target, lakini walipiga kelele. Angalia reaction yake, alitulia akaendelea kucheza mpira. Kwa hiyo tumpongeze kijana huyu kwa namna ambavyo kocha wetu Nabi anamjenga, atakuja kuwa mchezaji mkubwa sana kwenye nchi yetu, atakuja kulisaidia taifa letu, na ndio mchezaji pekee ambaye namuona Tanzania aliyeichezea ligi ya Tanzania baada ya Mbwana Samatta kufikia yale malengo ya kucheza ligi kuu ya Uingereza, kufikia malengo ya kucheza ligi kuu ya Ufaransa, ligi ya Spain. Huyo ni Clement Mzize ambaye anajua sana mpira, bonge moja la striker lilozaliwa.
Kwamba Mzize anapiga ligi gani?